Asante kwa kuendelea kufuatilia Uhondo TV na hizi ni updates kutokea Uhondo TV. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Ilala inamshikilia katibu mkuu wa chama cha siasa chama cha kijamii CCK Renatus Gregory Mwabui kwa kosa la kujifanya mtumishi wa serikali kutoka TAKUKURU na kuomba rushwa ya shilingi milioni 50. Inadaiwa kiasi hicho ameomba toka kwa mkurugenzi wa kampuni ya Beko iliyopo Vingunguti Ilala, Dar es Salaam. Mtuhumiwa alikamatwa Disemba 10, 2019 majira ya jioni katika ofisi za Beko akiwa amepokea fedha za mtego wa rushwa shilingi milioni 1 akiwa na dhumuni la kumsaidia Manraji Baria katika tuhuma zake zilizokuwa zinamkabili Independent Power Tanzania Limited IPTL, amesema mkuu wa TAKUKURU Ilala Christopher Muyava.
Inapenda kujulisha umma kuwa inamshikilia katibu mkuu wa chama cha siasa kinachojulikana kama Chama cha Kijamii, yani CCK, ndugu Renatus Gregory Mwadi kwa kosa la kujifanya mtumishi wa serikali kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, yani TAKUKURU, na kuomba rushwa shilingi milioni 50 kutoka kwa mkurugenzi wa kampuni ya Baria Engineering Constructing Company Limited, yani BECO, iliyopo Vingunguti wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam.
Na huo ni mfululizo wa updates kutokea Uhondo TV. Hakikisha una subscribe, kulike, kucomment na kushare ili kuwa karibu nasi kwa updates kutoka katika maeneo mbalimbali. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi.